Vile uchumi ulivyo na vile hali ya maisha inavyoenda, unaona kama kuna kung'ang'ana kwingi sana katika maisha ya watu. Kuna hali ya ugumu mwingi ambaye inaendelea, na hiyo tutasaidiwa number one na Mungu, number two tutasaidiwa na serikali yetu. Tunahitaji kupiga magoti tuombee taifa hili, ya kwamba taifa hili liko na dalili zote za kunawiri na liweze kunawiri. Na katika hiyo hali pia tuombee viongozi wetu, sababu tuko ni kama tuna viongozi ambaye wamekosa kushikamana na kile kinatendeka katika ground kwa maisha ya watu. Tunaona kama ushuru unaongeza left and right. Hivi sasa ninavyoongea, kuoa kihalali itakuwa ngumu, sababu wanataka yule mtu wa kawaida alipe kando na mahari, ulipe serikali 50,000, ulipe 50,000 ndio uweze kuoa. Hiyo mahari haujatoa, hiyo ni ngumu. Tunapata vitambulisho bure. Sasa itakuwa vijana wanaotoka shule walipe shilingi 1,000 ndio wapate kitambulisho. Hiyo itakuwa ngumu. Tuna shughuli za hapa na pale, tunapoteza vitambulisho. Itakuwa ukipoteza kitambulisho ulipe shilingi 2,000. Na hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunaviona vinaingia kwa mifuko ya wananchi, kando na maisha vile yamekuwa magumu. Ombi langu ni kwamba kanisa liinuke, tuombee taifa hili, na ombi langu ni kwamba tuombee viongozi, sababu ni kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa, na tunaomba ya kwamba kuwe na urejesho mkubwa ili taifa hili likapate kurudi katika barabara.